Mahakama ya Ufaransa ilitupilia mbali kesi ya kihistoria dhidi ya Total Energies kwa mradi mkubwa wa mafuta nchini Uganda na Tanzania baada ya asasi za kiraia kadhaa kuwasilisha kesi ya kusitisha mradi huo wenye utata. Ilikuwa ni kesi ya kwanza ya aina hiyo nchini Ufaransa na wanaharakati walikuwa na matumaini kwamba ingeweka mfano wa kisheria wa kusitisha miradi inayoonekana kuwa hatari kwa mazingira na haki za binadamu. Mashirika sita yasiyo ya kiserikali ambayo yalifungua kesi hiyo yalisema uundaji wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP ulishindwa kuzingatia wajibu wa umakini, sheria ya mwaka 2017 inayolazimisha makampuni kuepuka madhara makubwa kwa haki za binadamu, afya, usalama na mazingira. Mahakama siku ya Jumanne iliamua kesi hiyo kwamba haikubaliki, ikisema walalamikaji hawakufuata ipasavyo taratibu za mahakama dhidi ya kampuni kubwa ya nishati ya Ufaransa. Ilisema walalamikaji waliwasilisha akaunti ya korti mnamo Desemba ambazo zilikuwa tofauti sana na zile ambazo ziliwasilishwa kwa Total Energies katika notisi rasmi mnamo mwaka 2019 kesi hiyo ilipoanzishwa.
You may be aware that the court did not look at the merits.
Mahakama haikuangalia uhalali wa kesi, kwa maana nyingine hawakutathmini hali ya hewa. Ushahidi uliotolewa na jumuiya ulikuwa ushahidi mzuri au ushahidi mbaya. Waliangalia ufundi, kwamba kwa sababu kesi ilifunguliwa mwaka 2019 na jumuiya zimekuwa zikitoa ushahidi mwingi, ushahidi zaidi, na ushahidi huo haukukusanywa rasmi na kuwasilishwa kwa Total. Kwa hiyo walisema Total haikuweza kujibu ushahidi ulioongezwa baada ya sisi kufungua kesi hiyo.
Kesi hiyo ililetwa na asasi mbili za Ufaransa na nne za Uganda ambazo zilishutumu Total Energies kwa kuchukua ardhi kutoka kwa zaidi ya watu 100,000 bila fidia ya kutosha. Pia walisema kampuni hiyo ilichimba visima katika mbuga ya kitaifa ya Murchison Falls yenye utajiri mkubwa wa bioanuwai kwenye mwambao wa Ziwa Albert. Friends of the Earth and Survival Angels mbili za Ufaransa na makundi ya Uganda yalikanusha kuwa wamerekebisha kwa kiasi kikubwa mawasiliano yao mahakamani. Walalamikaji ambao wanaweza kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo walisema watazungumza na jamii zilizoathirika kuhusu hatua zao zinazofuata. Celine Gagey, mwanasheria ambaye aliwakilisha Angels, alisema watachukua muda kuchambua uamuzi na kujadili kama itakuwa bora kukata rufaa.
So right now what we are trying to do is
Tunachojaribu kufanya ni kukataa rufaa dhidi ya uamuzi huo, lakini pia kupitia mchakato mrefu zaidi. Bila shaka tulitegemea mahakama ingekubali kwa sababu hawa ni watu wanaoteseka. Hawa ni jamii za mitaa ambazo hazina pesa, hawana uwezo wa kujihusisha au kuajiri mawakili kwa muda mrefu. Lakini bila shaka kwa uchungu inabidi tutafute chaguo jingine ambalo linaweza kuhakikisha kwamba watu wanapata haki.
Mradi huo wa mashamba ya mafuta na bomba wenye thamani ya dola bilioni 10 umesifiwa na wafuasi wake kuwa msaada wa kiuchumi kwa Uganda na Tanzania, ambako watu wengi wanaishi katika umaskini, lakini unapingwa vikali na wanamazingira. Mradi huo unaendelezwa kwa pamoja na Total Energies na shirika la mafuta la kitaifa la China la Offshore pamoja na makampuni ya kitaifa ya mafuta ya Uganda inayomilikiwa na serikali.
On Monday we are meeting as parties to the case.
Jumatatu Machi 13 tunakutana kama wahusika wa kesi hiyo. Tutakutana na mawakili ambao wamekuwa wakisimamia kesi hiyo, mawakili wa Ufaransa, na wao ndio watatusaidia kuamua ni mahakama gani na lini. Angalau bado tuna takriban siku 28 za kukata rufaa kwamba kesi inasikilizwa kwa misingi yake.
Bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1443 litasafirisha mafuta ghafi kutoka maeneo makubwa ya mafuta yanayoendelezwa katika Ziwa Albert kaskazini magharibi mwa Uganda hadi bandari ya Tanzania kwenye Bahari ya Hindi. Ziwa Albert, mpaka wa asili kati ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, liko juu ya mapipa yaliyosafishwa yanayokadiriwa kufikia bilioni 6.5 ambapo takribani mapipa bilioni 1.4 yanachukuliwa kuwa yanaweza kurejeshwa. Waziri wa nishati wa Tanzania January Makamba mwezi huu alikataa masuala ya mazingira na haki kama propaganda, akisema nchi inazingatia viwango vya mazingira, usalama na haki za binadamu. Asia Gamba, Mwanzo TV.